Hello, unajiuliza ni namna gani nitaenda ku create Visa card yangu au Mastercard yangu, au ninawezaje nika recharge TikTok? Hauwezi kurecharge, huwezi kutuma gift. Basi nifuatilie. Leo naenda kufundisha kwa kutumia M-Pesa. Kwa mitandao mingine pia ni sawa. Hiyo hapo unabonyeza menu ya M-Pesa nyota 150 nyota 00 alama ya reli. Na namba 4, lipa kwa M-Pesa. Chagua namba 7 ambayo imeandikwa Visa card. Kisha nenda namba 1 ambayo imesema tengeneza kadi. Baada ya hapo utapokea ujumbe kwamba kadi yako tayari umeshaitengeneza. Lakini ili uweze kuona namba ni lazima uweze kuwekamo pesa upande wa M-Pesa ili uweze kuziona zile namba za kadi. Sasa basi, unaweza ukatumia SMS kuziangalia namba zako za kadi au itumie Vodacom application. Sasa sisi tunaenda kutumia Vodacom application. Login kwa application yako baada ya kuwa umedownload kutoka Google Play, unaidownload. Baada ya hapo una login, unaingia ndani kwa kutumia ile nani yako ya M-Pesa. Baada ya hapo kwa chini yake pale utaona sehemu imeandikwa huduma. Huduma pale chini kwenye application Google Play unaidownload. Baada ya hapo una login, unaingia ndani kwa kutumia ile nani yako ya M-Pesa. Baada ya hapo kwa chini yake pale utaona sehemu imeandikwa huduma. Huduma pale chini kwenye application yako ibonyeze. Kwenye kuibonyeza pale utaletewa tools ambazo ziko pale nyingi tu. Utachagua pale chini M-Pesa Visa Card. Ukishaichagua M-Pesa Visa Card, hauwezi ukaletewa hizo namba kama nilivyokuambia mpaka pale ambapo utaweka salio lako kwenye hiyo kadi. Kwa tuweke pesa kwenye hiyo kadi. Ngoja tuziwekee pesa. Ukishaziwekea pesa, nenda kwa sehemu ambayo inasema onyesha taarifa za kadi. Ukishaongeza hapo tayari utaletewa zile namba za kadi kama jinsi zilivyo. Naomba uzichukue kama jinsi zilivyo hizo namba za kadi pamoja na miaka. Alafu turudi kwenda TikTok. Ukishaingia TikTok, angalia vizuri, ukishaenda TikTok, nenda kwenye hiyo toolbar iko hapo juu upande wa TikTok. Bonyeza hiyo sehemu ya setting hapo. Ukishamaliza kubonyeza sehemu ya setting, nenda kwenye sehemu ambayo imeandikwa balance. Baada ya hapo, nenda kwenye ile sehemu ambayo imechorwa coins, ibonyeze hiyo sehemu ya coins. Chagua kiwango unachotaka kurecharge. Kama unataka either shilingi, unataka coin 70 ngapi, chagua wewe mwenyewe. Chagua. Baada ya kuchagua, nenda pale chini kwa Mastercard. Sasa ubonyeze kwenye kale kamshale hako. Ukishabonyeza kamshale, nenda pale chini. Unaona mimi nisha link Mastercard, lakini nenda pale chini imeandikwa add credit. Jaza zile namba ambazo umezikopi sasa ile ambazo nilikuambia. Chukua zile namba uzikopi, zile ambazo ulikopi uanze kuzijaza hapo. Anza kuzijaza vizuri na CV vizuri, usije ukakosea, na uhakikisha kwamba inakuwa ni siri yako. Hizo namba ni za kwako, ni siri yako. Ukishamaliza kujaza hizo namba, umeshabonyeza sasa pale chini imeandikwa one tap buy. Bonyeza. Tunaona tayari Visa card inaonekana pale kwamba umesha link. Ukishaibonyeza pale tayari itakwambia umeshaweza kununua coins. Utaona sasa hapo coins zetu zina recharge. Unaona inakwambia complete tayari. Kisha complete, unakuja tayari coins zako utaziona zinaongezeka hapo. Ilikuwa ni 0, unaona tayari imebadilika imekuwa 5. Next time ingia kwa tu kurecharge. Haina haja ya kuweza kuhangaika tena kwa hiyo. Ukiingia moja kwa moja itakuwa imesha link.